Bid'a ya 13 baada al-mi'atayn naqshu ismi al-mayyit, kuliremba. Naqsh ni kuremba, naqsh maana ni kuremba, kutia naqsh. Al-ilmu fi as-sighar kan-naqsh fi al-hajar wal-ilmu fi al-kibar kan-naqsh fi al-bahr. Naqshu ismi al-mayyit, kutia naqsh jina la mayit, kulinakishi. Wa tarikhi mautihi ala al-qabri, na tarehe ya kufa kwake juu ya kaburi, ukawa kuna nakshi pale na mchoro wa aina yoyote ni nakshi. Bid'a na tulisema kwamba kuandika jina la maiti juu ya kaburi ni katika mambo ya bid'a. Wakasema ikitokea kwamba halitambulikani kaburi la fulani kwa alama ya jiwe, ikatokea kwamba halitambulikani kaburi kwa alama ya jiwe, ikawa labda majiwe jiwe hili na jiwe lile liko sawa na lile limefanana na lile, lile limefanana na lile, kiasi kwamba huwezi kutambua kaburi la maiti wako. Baadhi ya ahlul ilm wakasema kwamba hakuna ubaya kuandika jina tu kwa ajili ya kukujuza, lakini aula kuepuka kufanya hivyo. Bid'a ya 14 baada al-mi'atayn bina'u al-masajid wal mashahid ala al-quburi wal athar, kujenga misikiti na mashahid juu ya makaburi, wal athari, na katika athari kwamba hapa palikuwa panaishi nabii, hapa alikuwa akikaa shekhe sana, alikuwa akipenda kukaa hapa, kwa tukatengeneza msikiti, ndio maana ya athar. Bid'a ya 15 baada al-mi'atayn ittikhadhu al-maqabir masajida bis-salati 'alayha wa 'indaha, kuyajalia makaburi kuwa ni misikiti, bisalati 'alayha, kwa kusali katika makaburi, wa indaha, na usawa wa kuyaelekea makaburi. Hayo ni katika mambo ya kibidaa, bali ni njia ya kuelekea katika ushirikina. Bid'a ya 17 baada al-mi'atayn istiqbal al-qabri fi as-salah, kulielekea kaburi wakati wa kusali, bari al-Kaaba, pamoja na kuipa mongo al-Kaaba, yani yuko mtu aradhiwa Kaaba aipe mgongo, lakini kaburi la shekhe wake alielekea wakati wa kusali. Fi dalalin mubin. 16 nimeruka. 16 baada al-mi'atayn dafnu al-mayt fi al-masjid, kumzika maiti msikitini, ni wasilatun ila shirk, au bina'u masjidin alayhi, au kujenga msikiti juu ya kaburi lake, wasilatun ila shirk. Istiqbalu al-qabri fi as-salah, kulielekea kaburi wakati wa kusali, ma'a istidbari al-Kaaba, pamoja na kuipa mongo al-Kaaba, kuipa mongo yani kuipa mgongo. 18 baada al-mi'atayn ittikhadhu al-quburi 'ida, kuyafanya makaburi kuwa ni Eid, kwamba huyarejea rejea mara kwa mara au mikusanyiko mikusanyiko mara kwa mara makaburini. Hayo mambo kayakataza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tattakhidhu qabri 'ida, la taj'alu qabri 'ida. Bid'a ya 19 baada al-mi'atayn ta'liqu qindilin 'ala al-qabri, kuning'iniza taa ya kandili juu ya kaburi, liyatuhu fayazuruhu, ili watu wamjie wamfanyie ziara. Hiyo ni bid'a. Bid'a ya 20 baada al-mi'atayn nadhru az-zaiti wash-sham'i, kuweka nadhiri ya mafuta, wash-sham'i na mshumaa, liisraji qabrin, kwa lengo la kuangazia kaburi, au jabalin, au kuliangazia jabali fulani, au shajaratin, au kuangazia mti fulani. Akaweka nadhiri mtu kwamba mimi jambo langu hili likitengamaa, basi insha Allah naeka nadhiri kwa ajili ya Allah, tapeleka mafuta mimi ili iwashwe taa fulani katika kaburi la shekhe fulani. Nadhiri hizi nadhiri ambazo kwamba haramu kuzitekeleza. 21 baada ya 200 qasdu ahli al-Madina ziyarat al-qabr an-nabawi kullama dakhalu al-masjida, watu wa Madina katika mji wa Madina, Madinatu Rasul sallallahu alaihi wasallam, qasdu ahli al-Madina, kukusudia watu wa Madina, ziyarat al-qabr an-nabawi, kwenda kulizuru kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kullama dakhalu al-masjid, kila pale wanapoingia msikitini, au kharaju minhu, au wanapotoka msikitini. Tumeona kwamba wao haifai kufanya hivyo. 22 baada ya 200 alsafaru li ziyarati qabrihi, kufunga safari maalumu, khasa, safari maalumu Kwa ajili ya kwenda kulizuru kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hilo nalo pia halifai. Bid'a ya 23 baada al-200 ziyaratuhu sallallahu alayhi wasallama, kumfanyia ziara Mtume sallallahu alayhi wasallama fi shahri Rajab, katika mwezi wa Rajab. Ukaweka mwezi wa Rajab kwamba ni mwezi wa kwenda kumzuru Mtume, bid'a. Bid'a ya 23, bid'a ya 24 baada al-200 atawajjuhu ila jihati al-qabri sharif, kuelekea upande wa kaburi tukufu, inda dukhuli al-masjid, wakati wa kuingia msikitini, walqiyami fihi, na wakati wa kusimama humo msikitini, baidan anil qabri bighayati al-khushu' walqiyami fihi, na kulisimamia hilo kaburi, baidan anil qabri, ukawa uko mbali kidogo na kaburi hilo, bighayati al-khushu', kwa lengo la kuonesha unyenyekevu, wadi'an yaminahu ala yasarihi, akiwa mtu huyo ameweka mkono wake wa kulia juu ya mkono wake wa kushoto, kaannahu fi salah, kana kwamba anaswali. Kaburi liko kule, ukawa umelisimamia kwa mbali, kana kwamba waswali, yani waonesha unyenyekevu na khushu'. Bid'a ya 25 baada ya 200 sualuhu, kumuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam al-istighfar, kumuomba msamaha, wa qira'atu ayatin, na kuisoma aya isemayo walau annahum idh zalamu anfusahum, na lau kama wao pale walipozidhulumu nafsi zao, jauka, wangelikuwa wamekujia wewe, fastaghfarullah wastaghfara lahum ar-rasul, wakamuomba Allah msamaha, alafu wakamuomba bwana mtume awaombee, lingekuwa jambo jema kabisa hilo. Kwa hiyo wanakwenda pale kuomba msamaha, ima kumuomba mtume au kumuomba mtume awaombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna kisa nakitaja hapa katika hii aya, amekitaja Al-Hafidh Ibn Kathir, na ni kisa kibovu kwamba alikuja kipofu akaomba, mwisho wa yote kipofu yule akaona, kipofu macho yake akafunguka akaona, lakini hakikuthibiti. Tungelikuwa na wakati tungeliandika sehemu ya maelezo hicho kisa, lakini rejeeni kwenye aya hiyo katika tafsiri ya Al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala. 26 baada al-200 atawassul bihi, kutawassal kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi' al-karami. Atu maulidi wanaiya wana kasda hii, ya Rabbi bil Mustafa, ewe Allah kupitia Mustafa, yani Mtume Muhammad, balligh maqasidana, tufikishe katika makusudio yetu, waghfir lana ma madha, kupitia Mustafa Mtume Muhammad tusamehe yaliyopita, ya wasi' al-karami, ewe mpana wa ukarimu. At-tawassul bihi sallallahu alaihi wasallam, kutawassal kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-iqsamu bihi, kuapa naye, ala Allah ta'ala, juu ya Allah tabaraka wa ta'ala. Mtu akawa anaapa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume rasuli vile, Mtume rasuli, mtu anaapa Mtume rasuli. Mshasikia hivyo viapo? Vipo havipo? Vipo. Mtume rasuli. Al-istighathatu bihi min dunillah, kuapa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Bidaa ya 28 baada al-200. 29 baada al-200 qat'uhum shu'urahum, kukata kwao nywele zao, waramyuha, na kuzitupa, fil qindili al-kabir, kuitupa ndani ya kandili kubwa, alqaribi min at-turbati an-nabawiyya, kandili iliyopo karibu na kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakata nywele zake anazitupa humo. Huenda haya mambo yalikuwa yanafanyika kipindi fulani. Sasa hivi pale pana ulinzi, huwezi kufanya bid'a ukaachiliwa na wale askari. Haya yangekuwepo, yani laiti daula ya Saudi Arabia ingekuwa iko chini ya masufi, yani kungelikuwaje pale? Kama ilivyowahi kupita huko nyuma, yakajengwa makaburi, yakajengewa mpaka walipokuja Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab na bin Saud wakafanya kazi kubwa walioifanya. Lau mpaka leo masufi ndio walikuwa wanaongoza zile haramu mbili, haramu ya Makka na haramu ya Madina, kungelikuwaje wadhani? Kungepigwa madufu mule ndani, kungelikuwa na dhikri kadiria, nao na dhikiri, watu wanatufu huku wanadhikiri, huyu apiga twari, huyu kafanya kadha, kungelikuwaje? Dhulumatun ba'daha fawqa ba'd.
Allah aibariki serikali ya Saudi Arabia, awaondolee madhaifu yao, na mema yao ni mengi, mema yao ni mengi. Ni dola pekee ambayo inasimamia tauhid, ni dola pekee inayosimamia tauhid na kusimamia sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hamuoni nyinyi, labda hamuoni Turki. Lao Waturki ndio wanaongoza pale, ingekuwaje? Turki bid'a, Turki ni masufi waliopea. Bid'a 30 baada al-200 at-tamassuh bil-qabr al-sharif, kujipangusa pangusa. Mpangusaji huyo anajipangusa pangusa, amegusa kaburi akajipangusa pangusa, kagusa mikono yake kwenye kaburi, anajipangusa pangusa kaburi tukufu la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili kama lilikuwa likiwezekana huko zamani, ama sasa hivi la. Bid'a 31 baada al-200 takbiluhu, kulibusu kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hilo lilikuwepo huko, ama sasa hivi si rahisi. Bid'a 32 baada al-200 at-tawafu bihi, kulizunguka zunguka lile kaburi kama vile tawafu katika al-Kaaba. Bid'a 33 baada al-200 ilsaqu al-batn wal-dhahr bijidar al-qabr al-sharif, kugusisha tumbo na mgongo, ukawa unajisugua sugua kwa mgongo wako au kwa tumbo lako kwenye ukuta wa kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hayo tumesema mambo ya bid'a. Bid'a 34 baada al-200 wad'u al-yad ala shubaki hujrati al-qabr al-sharif, kuweka mkono ala shubaki, juu ya dirisha au machuma chuma yale machuma chuma au dirisha la chumba kitukufu, chumba chenye kaburi tukufu la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa halifu ahadihim bidhalika biqawlihi, na kwa apa mmoja wao kwa kufanya hivyo kwa kauli yake, wa haqqi alladhi wada'ta yadaka ala shubakihi wa qulta ash-shafa'ata ya Rasul Allah, na apa wa haqqi alladhi, na apa kwa haki ya yule ambaye wada'ta yadaka, wewe unayefanya ziara hapa Madina umeweka mkono wako juu ya shubakihi, juu ya dirisha lake, wa qulta, na ukasema ash-shafa'ata ya Rasulullah, tuomba shafaa ewe mtume wa Allah, mimi naapa kwa huyo. Hii ni shirki. Kuapa kwa asiyekuwa Allah ni shirki, awe ni Mtume Muhammad unayemwapia sallallahu alaihi wasallam, au Abu Bakar au Umar au Uthman au Ali au Sheikh au kadha. Man halafa bighairi llahi faqad kafara au ashraka, atakayeapa kwa asiyekuwa Allah amefanya shirki kubwa au amefanya kufuru kubwa, na inakuwa kubwa na inakuwa ndogo pia, kwa hali ambazo wamezitaja wanawazuoni wa tauhid. Wakati gani inakuwa ni shirkun akbar wametaja, wakati gani inakuwa ni kufrun akbar wametaja. Bid'a 35 ba'da al-200 italatu al-qiyam 'inda al-qabr an-nabawi lid-du'a li nafsihi, kurefusha kisimamo, mtu akawa amekaa sana muda mrefu hataki kuondoka. Inda al-qabr an-nabawi, mbele ya kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, lidu'a li nafsihi, kwa lengo la kujiombea mwenyewe huyo aliyesimama, mustaqbilan al-hujra, tena akiwa amekielekea kile chumba cha kaburi, anajiombea, amekaa muda mrefu anajiombea dua zake. Hili halifai. 36 baada al-200 taqarrubuhum ila Allah biakli tamri as-sayhani, kujikurubisha kwao kwa Allah kwa kula tende ya as-sayhani, yani inaweza kuwa ni jina la mahala. Fi rawdati sharifa, katika rawda, katika rawda tukufu. Rawda ni ile sehemu iliyopo upande wa kushoto mwa msikiti wa Madina, baina ya chumba cha Mtume Muhammad sallam na mimbari yake, pale katikati panaitwa rawda. Kwa hiyo mtu pale anakula tende za as-sayhani, anaitakidi kwamba anajikurubisha kwa Allah. Fi rawdati sharifa, katika rawda tukufu, baina al-qabri wal mimbari, iliyopo baina ya kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mimbari yake. Bid'a hiyo. Bid'a 37 baada al-200 al-ijtima'u 'inda qabri an-nabi, kujumuika na kukusanyika Katika kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, liqira'ati khatmatin, kwa kusoma khitma, wa inshadi qasaida, na kuimbaimba kasida. Masufi hawa. 38 بعد المئتين الاستسقاء بالكشف عن قبر النبي صلى الله عليه وسلم أو غيره من الأنبياء. الاستسقاء kuomba mvua, bilkashfi an qabri nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa kufunua sakafu iliyopo kwenye kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba baina ya kaburi na kwenda juu, ili tupate mvua tutoboe hapo pawe wazi, kuwe na uwazi baina ya kaburi, tuione mbingu. Tukifanya hivyo tutaletewa mvua na Allah. Ndio maana maneno haya. Au ghairihi, au kaburi la yeyote asiyekuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min al-anbiya wa salihin, miongoni mwa manabii na waja wema. 39 baada al-mi'atayn irsalu riqa'i, kutuma vipande vya karatasi au vipande vya ngozi. Riqa'i, vipande vya karatasi au vipande vya ngozi vinavyoandikiwa. Irsalu riqa'i, kutuma vipande, utasema vya karatasi au vya ngozi. Fiha alhawaij, ndani yake kuna shida na mahitajio. Ila nabii sallallahu alaihi wasallam, kumwandikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu anaandika shida zake kwenye karatasi. Kipindi kile wanatumia ngozi kwenye ngozi, alafu anavirusha pale kwenye kaburi, yani Mtume asome atatue shida zake. Ya Rasulullah, mambo huko yamekuwa magumu. Ya Rasulullah, kila nalolifanya, kila nalolishika, mimi kana kwamba ninanuhusi, mimi nina mikosi. Ya Rasulullah, hebu nitazamie huko, niombee kwa Allah, mimi ni mfuasi wako wa kweli, mimi nakupenda sana. Ya Rasulullah, I love you sana. Na mfano vitu kama hivyo. Riqaa, na kwa riqaa atupiwe baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 40 baada al-mi'atayn qawlu ba'dihim, ni kule kusema baadhi yao, innahu yanbaghi alla yadhkura hawaijahu wa maghfirata dhunubihi bilisanihi inda ziyarati qabrihi. Innahu yanbaghi, ni kwamba yatakikana, alla yadhkura hawaijahu, mtu asitaje shida zake, wa maghfirata dhunubihi, na kuomba msamaha juu ya madhambi yake, bilisanihi, kwa ulimi wake, asiseme kwa ulimi wake, inda ziyarati qabrihi, wakati wa kuzuru kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huna haja ya kusema, li'annahu, kwa sababu yeye Mtume sallallahu alaihi wasallama a'lamu minhu bihawaijihi, anajua zaidi shida zake, wa masalihihi, na maslahi yake. Huna haja ya kusema. Ukifika tu pale Mtume kajua kila kitu, huna haja ya kusema. Ukifika pale Mtume anajua kwamba huyu ana matatizo, amekorofishana na mkewe, basi. 41 baada al-mi'atayn qawluhu, kule kusema kwake, la farqa baina mautihi sallallahu alayhi wasallama, hakuna tofauti baina ya kifo chake wa hayatihi, na uhai wake, fi mushahadatihi li ummatihi, katika kuwaona na kuwashuhudia umma wake, wa maarifatihi biahwalihim, na kujua kwake juu ya hali zao, wa niyatihim, na dhamira zao, wa tahassuratihim, na kule kujihisi kwao vibaya, wa khawatirihim, na yale yanayowapitikia katika vifua vyao na vichwa vyao. Khawatir, hakuna tofauti, yani mtume yuko hai au kafa ni sawa tu, ni sawa na kwamba yuko hai, anatujua shida zetu, matatizo yetu. Kufa kwake hakujapelekea yale yakamuondoka, bado anatujua na anatufahamu, anajua shida zetu, nia zetu anazijua. Bila shaka haya ni uongo kabisa. Na katika hadith, innaka ummati umma fayuqal innahum, ismaje hadith kwamba watu watakuja kwenye birika la hodhi, ataona wanapigwa, wanafukuzwa, Mtume atasema ummati ummati ummati, ataambiwa innaka la tadri ma ahdathu ba'daka, hujui Muhammadi, hujui walioyazusha hawa baada ya kuondoka kwako, hufahamu. Innahum ghayyaru, walibadilisha hawa dini. Mtume atasema ala, kama ni hivyo, suhuqan suhuqa suhuqan suhuqa lima badaltumuhu ba'di, muwe mbali, muwe mbali na mimi kwa yale mlioyabadilisha baada ya kuondoka kwangu. Anaambiwa kwamba hawa walizusha mambo, hajui Rasul Sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana anawaambia malaika wakiwa wanawachapa wale watu kuwatoa katika birika la maji, hawa ni umma wangu, hawa ni umma wangu. Ataambiwa hawa walizusha Muhammad baada ya kuondoka kwako. Wa hadha akhiru ma tayassara jam'uhu, na hili ni la mwisho kabisa katika yale ambayo tayassara jam'uhu, yamewezekana kuyakusanya, min bid'il janaizi, katika bid'a za mazishi na maziko. Wa bihi yatimu alkitab, na kwa hili la 241 kitabu kimekamilika. Walhamdulillahi ala tawfiqihi, na himdi zote, sifa njema zote anastahiki Allah juu ya taufiki zake. Wa as'aluhu, na ninamuomba taala, yeye Allah mtaadhimiwa, almazida min fadlihi, ninamuomba ziada ya fadhila zake. Wa an yarzuqani mahabbata liqaihi, na aniruzuku mahabba ya kukutana naye, inda mufaraqati hadhihi dunya alfaniya, wakati wa kuachana na dunia hii yenye kuisha, ila dari alabadiyati alkhalida, kuelekea katika nyumba ya milele. Ma'a alladhina an'ama Allah, niwe pamoja na wale aliowaneemesha Allah, alaihim, juu yao, minan nabiyin, pamoja na manabii, wasiddiqin, na masiddiqi, washuhada, na mashahidi, wasalihin, na waja wengine wema, wa hasuna ulaika rafiqa, na hawa ni marafiki wazuri kiasi gani kusuhubiana nao na kuwa nao. Tumomba Allah amtakabalie Sheikh rahimahullahu ta'ala. Kadhalika haya aliyoyaomba Sheikh nasi tunayaomba kadhalika kwa Mola wetu subhanahu wa ta'ala, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi.